Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 43.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 12 mstari wa 43.
Hey. Ya.
Naye inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu
Ya. Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika,
akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
nilikotoka. Hata akija
Hata akija aiona tupu,
aiona tupu, amefungiwa,
imefagiwa
imefagiwa na kupambwa.
Ime.
na kupambwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine
saba walio waovu
saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
naye huingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho
Na mtu huyo hali yake ya mwisho
huwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
huwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
kilicho kibaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu alipokuwa hapa kwetu alisikia maombi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposikia maombi ya kibinadamu akajua hawa watu wacha niwasaidie. Unajua kweli tunasema choma, lakini saa ile ule pepo saa zingine hachomeki, anatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mahali pale tunamfukuza tumewasha nini? Moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Mahali pale tumemfukuza tumewasha moto. Na saa ile tumewasha moto mahali tumemfukuza ametoka, huwa anaenda anazunguka atafute mahali pa kupumzikia. Anaenda mahali hakuna nini? Maji. Biblia inatuambia mahali hakuna maji ni kama jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta kuna watumishi wengi wanafukuza mapepo kila Jumapili kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta, si Mungu atusaidie hapo. Unakuta saa ile badala huyu mtumishi tufundishe mtu ajisimamie mwenyewe, unakuta yale tunamfundisha kwamba atutegemee sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wametegemea watumishi wakaacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio mimi huwa naomba Mungu anisaidie ili wewe nikuelekeze kumtegemea Mungu na ujue mahali popote ulipo Mungu yuko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu na unaona hapa pepo amtokapo mtu si anakufa. Biblia imesemaje? Anatoka anaenda kutangatanga akitafuta mahali pa kupumzika. Sasa akienda akose, anarudi mahali alitoka tena, anasema ninarudi kwangu. Halo.
Halo.
Sasa anarudi kwake aone nini iko ndani. Anakuta nyumba imefagiliwa na hakuna mtu ndani. Sasa leo nataka nikufundisha kuweka mtu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama haijasema hivyo?
Nasema
Anakuta nyumba imefagiliwa na imepambwa.
na anachukua wengine.
Sasa anasema hapa nilikuwa peke yangu, ndio maana walinifukuza. Sasa ninaenda kuleta wengine saba, tuwe nane. Na wale saba Biblia inasema ni Mbaya zaidi kuliko huyu mmoja alitoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa unaweza kuta saa ile sisi tunaomba tunasema choma, kumbe hata kuchoma wametoroka. Halo, sisi tunaelewana?
Hello.
Kwa hivyo sasa wakitoroka, sasa yule mtu tulikuwa tumemzingira na maombi, mapepo ikatoroka. Sasa ule moto tumewasha, ndio maana mimi huwa nang'ang'ana ule moto nimewasha ndani yako uendelee kuwaka,
Amen.
Mm.
ili akija akute bado moto unafanya nini?
Unawaka.
Unawaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu wengine wako na kasumba, saa ile wako na ushida, ndio utawaona wakija kutafuta msaada. Saa ile shida imeisha, anarudi kwa hali yake ya kawaida. Na yule pepo akishaona umerudi kwa hali yako ya kawaida na mapepo yalitolewa kwako na yakaenda, nyumba ikabaki tupu, hakuna Roho Mtakatifu ndani. Sasa yeye anasema kwa vile nilikuwa peke yangu ndio maana
Mm.
ndio anaenda kutafuta wengine.
Mm.
Sasa utakuta kuna vitu inafanyika katika huduma ambayo sisi wenyewe ndio tunasababisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana?
Mm.
Unakuta, unajua kuna shida kuna shida ile inatolewa pole pole pole, na kuna shida ile inatolewa mara moja, na kuna shida ile lazima wewe usaidiane kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Sisi wote tuko na manyumba.
Mm.
Tuseme unataka kuhama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitumie mfano wa ndugu yetu. Sasa unataka kuhama.
Mm.
Wewe unipigie simu, mtumishi, chukua watu kanisani, muende mbebe zile vitu muweke kule mahali na hamia.
Mm.
Je, inawezekana? Halo. Eh? Okay, hapa tunataka tunaelezana.
Wakati mwingine inawezekana. Mm.
Unajua nyumba zetu, unajua sasa ukinipigia simu kwamba endeni mbebe zile vitu muhamishe mtoke kwa hiyo nyumba mnipelekee kwa ile nyumba ingine, na umetupa ufunguo, tutaingia paka bedroom, tukikusanya paka namba 1 tunakusanya, tukianguka chini tunaokota, tunawe.
Mm.
Unaweka.
Mm.
Halo, inawezekana?
Kama ni watu wangu itawezekana kunisaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo,
Hello.
sisi tunaelewana? Sasa unajua, tuseme kama sasa, unajua kuna nataka tukisema mambo mengine nataka unaingia sasa ni kimwili na ulili swali ni ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mimi na utumishi wangu huu sasa, tuseme sasa mimi kwa vile mimi ni mtumishi, nikija hapa kwako niseme mbona hapa hamjafanya usafi, huku bedroom mmefanya usafi kweli, hebu niangalie.
Eh. Na si kwako.
Sasa tumesema lazima tusaidiane.
Ah, si hiyo mimi sikubali.
Eh?
Sikubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani mtu umekuja alafu unalala yako. Sikubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta hii nyumba, huyu pepo akihama anatarajia mtu mwingine kuingia.
Eh.
Je, nyumba yako umemkodishia nani?
Mpatia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu Mungu akikaa ndani ya hiyo nyumba hakuna pepo atakutatiza.
Hamna.
Mm.
Roho Mtakatifu akikaa kwa hiyo nyumba hakuna pepo atakutatiza.
Hamna.
Sababu yeye anasimamia haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa ile tunafukuza pepo, ndio maana na kuelekeza na wewe uanze kuomba ili yule pepo akifikiria kurudi hakute moto ndio unaendelea kuwaka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu anaenda anaangalia, unakuta visirani. Saa ile una mchana kutwa unajiongezea kazi. Ukishajiongezea kazi, Ikifika jioni utaomba maombi ya unafiki ili ulale haraka, sababu uko na usingizi. Sasa kama unasinzia utaomba ombi gani?
Hakuna.
Halo?
Shetani amekukamata.
Kama wewe unasinzia utaomba ombi gani?
Hakuna.
Unaomba huku umefunga macho mpaka mdomo unakaa ni kama hauna nguvu ya kuongea, sababu tayari usingizi umeshakamata mdomo.
Inakuwaga hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajikuta unaomba maombi ambayo haimguzi shetani. Unaomba maombi ambayo haiguzi nguvu za giza. Unaomba maombi ambayo hayaguzi uwezo wa nguvu ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba tu wa huku wanasema bora mradi ionekane umefanya nini?
Umeomba
Maombi ya bora mradi iliisha. Omba guza mahali.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta wale mapepo wanapotoka wanaenda wakichunguza chunguza mahali wametoka. Usikubali arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali afanye nini?
Arudi.
Arudi. Na kukosa kukubali, yani wewe kama hautakubali arudi, lazima mtu awe ndani ya hiyo nyumba. Ama kuna mtu anasimama anasema sasa mapepo njooni. Kunaye.
Amen.
Sababu wao wanachunguza, wanaingia polepole. Wanachunguza, wanaingia polepole. Utakuja kushtukia nyumba imejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ninataka wewe umtegemee Mungu kila wakati, uwe unaomba ili haya mapepo yakija yakute kwa mlango ni moto.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema tulichoma mapepo, tulijua wako jangwani. Halo.
Ndio.
Sasa mtihani ni wewe kuwazuia kuingia, sababu sisi tumekusaidia kufukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa vile tumekusaidia kufukuza, sasa ni wewe usimame mlangoni. Hakuna kuingia huku tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kusimama mlangoni, sababu huo mlango wewe hata wewe hujui uko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kusimama mlangoni lazima usimame kwa maombi. Wakija wakukuta ukiwa na silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema tu vizuri, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta pahali pa kupumzikia asipate. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Yaani wewe ni nyumba ya pepo. Yaani hii vitu nitakana lazima tuingie kwa maombi na hasira. Yaani mwili wangu uwe nyumba ya pepo, si hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni kuenda kukataa miili yetu kuwa nyumba ya mapepo.
Kataa kwa jina la Yesu.
Naona pepo anasemaje? Kwamba sasa sikiza lugha ya pepo. Na sio unasikiza, hebu nikupe dakika moja usikie. Halo? Akili yako iko sawa eh? Akili iko sawa? Sasa kama uko sawa, sasa sikiza. Nini? Akili ya mapepo. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta pahali pa kupumzikia asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Kwa hiyo yeye alitoka mwenyewe sababu ya zile nguvu zilikuwa zinatajwa pale. Hata akija aiona tupu. Si umeelewa hapo? Sasa atakuja aione tupu. Uliza Mungu, niweke nini hapa? Ili na akija akute tayari kuna kitu ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu pepo kama ameona tupu, kwa nini uwe tupu? Kwa nini mwili wako uwe tupu ili pepo arudi? Bwana Yesu asifiwe. Si ujiulize hiyo swali. Kwa nini mwili wangu uwe tupu ndio pepo arudi? Na ndio maana watu wengine waliokoka sasa wanakupa ushuhuda wa kitambo. Sababu yule pepo alipofukuzwa alienda, na alipoenda akarudi akakuta hiyo nyumba iko tupu, na akarudi akakaa na watu wengine 7. Sasa utakuta mtu atakwambia, jamani, kitambo tulikuwa tunaomba bana. Hey, kitambo tulikuwa tunafunga siku 7 dry. Wewe usituchezee, lakini sasa hivi tutacheza sababu ufungi. Hello. Sasa hivi tutakuchezea lakini kitambo hatungeweza kukuchezea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu pepo akiona hiyo nyumba ikiwa tupu atakuja kukaa. Sasa unakuta kuna watu walitolewa pepo na wakawasha moto. Sasa yale mapepo yako kule jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa vile yako jangwani, wanaenda kutafutwa, sababu wale wakirudi mahali wametoka wanakuta moto. Wakirudi mahali wametoka wanakuta moto. Sasa wanarandaranda tu kule. Sasa huyu mwingine kwa vile ameona ya kwake iko tupu, anaenda, jamani, nimepata mahali pa kuenda, njooni twende. Hello, sisi unaelewa hiyo picha?
Mm.
Sasa nataka wewe uwashe moto ili pepo yako akija, yeye akija akute nyumba tayari imejaa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda aenda aingie huko kwingine ambapo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaonaje? Waende wajikusanyie kwako.
Bwana.
Unawacha mwanya. Pepo yule tuliyemfukuza kwako aenda atafute wenzake 7 wafike 8 wajikusanyie kwako.
Utakuwa
Halo. Unajua lazima ujue unafanya nini katika ulimwengu wa kiroho. Sababu haya mapepo ya korohoni hayafi, wewe ukifa yanabaki.
Mm.
Ndio unasikia kuna mapepo ya ukoo. Wazazi walikufa kitambo, mababu walikufa kitambo, lakini bado imesimama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inajua hawa ni wa kwetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana naomba mjiweke nguvu, mng'ang'ane na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ung'ang'ane na nini?
Ulimwengu.
Na ulimwengu. Uamue, mimi nitaomba na sitaacha mwanya pepo anivamie.
Mm.
Mimi nitaomba wale mapepo walitolewa kwangu wasipate nafasi ya kurudi.
Kweli.
Mimi nitaomba Mungu anisaidie na anionyeshe njia ya kufukuza haya mapepo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kuna mapepo mengine yamezoea kanisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakifika pale kwa mlango yanakuacha wewe unaingia. Unakuta vile ulikuwa nje ulikuwa unaumwa nini, mgongo, sijui nini, kichwa, lakini ukifika tu kanisani kila kitu kinasaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaruka, unaimba, unacheza, sababu mapepo yamebaki hapo nje, hapo tu kwa geti hapo, sababu yanajua huku ndani ni moto. Sasa wewe usipowasha moto ndani yako, ukitoka pale yanakuingia, sababu yanaona hapa ni moto, hebu tusimame hapa, tumngojee hapa, atapitia tu hapa.
Mm.
Tumngojee wapi?
Hapa.
Atapitia hapa tu.
Mm.
Sasa wewe unasifu, unasema vile umetendewa, jamani, hii wiki nzima nilikuwa naumwa, lakini vile nimekanyaga kanisani naona nimepona. Kumbe wako tu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe utashuhudia vile wiki nzima ulikuwa mgonjwa, lakini je, ukitoka kanisani kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na ndio maana sitaki hiyo nyumba yako iwe tupu. Nataka uwashe moto wa Roho Mtakatifu, wale mapepo ambao wanatoka wakija kuangalia waseme hapana, heri tutafute mahali pa kwenda. Ambie wenzake, jamani, huku kwangu kumewaka moto. Mkisikia kuna mmoja amewacha nyumba yake wazi, niambieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Na hiyo kazi si ya mtumishi, kazi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo si ati wakijua unaenda kanisani wanajificha tu kwa kona kwa nyumba yako, wanakaa tu wanakungojea. Wewe enda tu, sisi tunangoja nyumba hapa, utatupata hapa hapa. Halo. Sasa unakuta mtu mwingine kwa vile ako kanisani, heri nikae tu hapa, sababu unajua huko nyumbani mapepo yamejaa kujaa. Halo. Ukifika tu kwa nyumba, visirani ndio hizo, sababu yalikuwa hapo. Kwa hiyo inatakikana wewe uwashe moto kwako nyumbani na uwashe moto kwa mwili wako, ili haya mapepo yasipate mahali pa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna vitu inatendeka katika ulimwengu wa kiroho, ukiangalia unashindwa hii ilitendeka lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashindwa hii ilitendeka lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ni kondoro kufundisha watu kulielewa neno. Na ujue kama wewe unataka kulielewa neno, lazima ufanye uchunguzi wa kwako mwenyewe. Ufanye uchunguzi wa maisha yako. Ufanye uchunguzi wa familia yako. Wachana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio itakusaidia. Na sasa ujue ukianza kuhubiri mapito yako, kwa sababu nafsi yako iliumia ukipitia, saa hiyo ukiongea kuna nafsi itaumia. Ukweli unauma. Si Kiswahili kinasema ukweli unauma. Kwa hiyo ukihubiri ukweli lazima utauma mahali.
Kweli.
Heri kuja hapa nikufurahishe. Mimi nilisema sijakuja duniani kujaza kanisa. Nimekuja duniani kufundisha habari njema ile ambayo Mungu mwenyewe anashuhudia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yule ataamini, Mungu atamsaidia.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si atiseme jamani, njoo huku kwetu, sijui nini, tukimaliza ibada kuna chai. Mwingine anakunywa chai hata hajui hiyo chai inapatikanaje pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hiyo chai ndio inawateka, utajuaje? Utakuja kujua kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati ukuja kanisani sababu kuna chai. Njoo kanisani sababu kuna utukufu wa Mungu. Sitaki kitu nikuwekee vitu zingine hapo. Si ati siwezi pika chai. Chai naweza pika. Lakini utakuwa unakuja kunywa chai ama kuja kumsikiza Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo watu wote wenye watakuja na kumsikiza Mungu. Kwa mtu kama kwako naona chai imeleta shida. Chai tutakunywa kwa mtumishi, usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chai tutakunywa kanisa. Je, hiyo unajua mimi huwa nataka hivi. Ujue ni nini kimekuweka kanisani.
Ndio.
Haijalishi kunywa chai, haina shida. Hayo tulipangilia na jamaa tukasema tutaangalia hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatutaki akili yako ihamie hapo.
Asifiwe.
Amen.
Tunataka akili yako ikae kwa Mungu ili siku ya kiyama upate neema ya kuingia katika uzima wa milele.
Kweli.
Si ati uteseke hapa tena uteseke kule.
Mm.
Hapa duniani hakuna mtu ako na raha. Halo.
Hello.
Hata rais hana raha yoyote. Halo, au mnafikiria rais ako na raha? Sasa kama angekuwa na raha, hao maaskari wote wanamlinda, hawangemlinda. Kwamba yeye sema ndio muoga
Ni muoga na wewe.
Mm.
Ni muoga na wewe mchungaji.
eh?
Mbona sisi hatulindwi na tunaishi?
Ni muoga. Kwani wewe kama unamjua Mungu unaenda na maaskari wengi hivyo ni wa nini? Sio mwenyewe unajilinda na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua lazima tutambue uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mm.
Na wewe mwenyewe ukitambua uwepo wa Mungu, shetani hata kuchezea.
Mm. Mm.
Mm.
Na ndio maana huwa anawafundisha kutafuta uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mm.
Na ukishapata njia ya kutafuta uwepo wa Mungu, jaribu kutafuta kila wakati, sababu tuko na mwili.
Mm.
Utashtukia umetusi mtu,
Ni kweli. Kiungo kidogo, ulimi mbaya.
utashtukia umemsengenya mtu.
Mm.
Lakini ukiwa kwa uwepo wa Mungu, hakuna kusengenya, hakuna matusi.
Namna.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo yale mapepo yalitoka kwako bado yanazunguka, Ni wewe uyazuie kurudi.
Mm. Kabisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yale mapepo yalitoka bado yanazunguka, ni wewe uyazuie kufanya nini? Kurudi. Sio tuanze kusema oh, unajua, hey, unajua, na kuna kitu mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeelewana ama tumeachwa peke yetu?
Kuelewana.
Uelewe.
Alafu unafaa wewe kama wewe utambue huduma yako yenye Mungu alikupa.
Mm. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ukitambua huduma yako, si lazima ufanyie hapa kanisani.
Mm.
Halo. Si useme mtumishi sasa mimi ni mtumishi, sasa mimi huduma yangu iko hapa.
Hello.
Sasa kama hakuna mtu hapo utahudumia nani?
Hapo sasa.
Halo.
Hello.
Si huduma yako iko hapa.
Mm.
Kama hakuna mtu hapa,
Atahudumu mwenyewe.
utakuja hapa sasa utakuwa unahudumia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukishatambua huduma yangu, si unaona mimi Mungu siseme ati nimetambua sana. Yaani kwa ile katone labda hata saa ingine nakuja kama sijajipanga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ya kule Mwakine ilikuja kama sijajipanga.
Mm.
Ya kule Sesi imekuja kama sijajipanga. Ya huku Eldoret imekuja kabla sijajipanga. Sasa lazima wewe ujue mapepo yakifukuzwa kuna mahali yanaenda kurandaranda, alafu yaje tena yaangalie kama hiyo nyumba iko na mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta hata mtu akiwa msharati, pepo la usharati likifukuzwa lazima litakuja kuangalia kama huyu mtu bado ni msharati ama ameokoka. Kama ni pepo ya wizi lazima itakutembelea.
Mm.
Sio litatembea hivi, hapana. Itakupitishia mahali kitu ya kuibwa iko. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie sasa vile nasema yule pepo atakutembelea, sasa utakuwa macho. Sasa sitaki kuona huyo pepo. Kama ni pepo ya wizi atakupitishia mahali kitu cha kuibwa kipo. Sasa uangalie huko, hakuna mwenye anakuona. Unaangalia, hakuna mwenye anakuona. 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 Tayari umeshaiba. Huyo pepo amesema asanti, umenikaribisha.
Mm.
Kwa Fikia huyo pepo atakuja hivi. Kama ni ya wizi atakupitishia mahali kitu cha kuiba ndio arudi aingie.
Mm. Mm.
Mm.
Kama ni usharati atakupitishia kwa kamsichana kazuri ili ukishaingia ndio aingie. Kama ni mwanamke atakupitishia kwa mwanaume mzuri ili ndio arudi aingie.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia huwezi kuwa mtumishi mzuri bila kujua udhaifu wako. Unajua kitambo nilikuwa mwizi. Kwa hiyo utakana uepukane na pepo la wizi.
Mm.
Mm.
Kuepukana nalo, ukiambia angalia hapa ni wewe uko hapa peke yako. Si uchukue hii. Unaambia sikiza, mimi nilikukataa.
Mm.
Hapo hapo
Namalizana.
mnamalizana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukipatikana na pepo la usharati kama lilifukuzwa, ukiona kamsichana karembo pale, akili nakwambia unaonaje? Mwambie sikiza, hapo nilitoka.
Nitoka. Anaongeaga, pepo anaongeaga.
Hapo nilitoka.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vile tunasema nyumba tupu, hivyo ndio pepo anachunguza.
Mm.
Je, wewe umeacha wizi kweli? Unaonaje hii? Si ni nzuri, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Pepo anaongeaga kabisa.
Hii ni nzuri, itakusaidia.
Nzuri.
Chukua.
Mwingine kama unafanya biashara, yaani pepo atafanya tu makusudi, mtu akupe aje anunue alafu asahau change.
Kujaribu.
Hello.
Amen.
Yosef, asante Mungu. Amesahau change, sijaiba.
Mm.
Hiyo umeiba.
Umeiba eh.
Umeiba.
Hello.
Umeiba kwa maana mwenyewe anaona.
Tuelezane ukweli.
Mm.
Mtu amekuja akanunua kitu alafu akasahau change.
Na wewe umeokoka.
Na wewe unajua kabisa hii change ni ya fulani.
Na wewe umeokoka.
Na wewe umeokoka.
Ni wizi. Ni wizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sababu unajua huyo hao mapepo wanatembea kistyle. Lazima wewe uwe macho na staili zao.
Ni kweli.
Lakini kuna mambo inatokeaga.
Ni kweli.
Kuna wakati mwingine nilipanda gari na kondakta hakuuliza change na kuja stukia ameenda na sijui gari ni lipi. Ningefanyaje?
Hapo ni lako.
Hakuulizia,
Hakuulizia, nimekuja stukia wakati gari nimeshuka stage yangu na limeenda.
hujalipa, hukulipa.
Sikulipa. Ningefanyaje?
Hiyo ni yako.
Sasa hiyo unajua kitu cha kwanza ujue pepo anacheza na akili yako.
Mm.
Mm.
Kama hujui umesahau, hata pepo amejua ulisahau.
Mm.
Mm.
Si tunaelewana?
Mm.
Lakini hapa leo silipi, asipitie hapa. Leo silipi, asipitie hapa. Halafu akosa kupitia. Si wewe ulikuwa unasema usilipi.
Mm.
Na inakuwa hivyo hivyo.
Hello. Nimekuja kununua kitu kwako, nimesahau change.
Mm.
Na unajua kabisa huyu mtu amesahau change. Utasema hujui.
Ah, hiyo najua. Manake atarudi.
Na mwingine
Hata akikosa kurudi
naye anaenda kununua kitu. Unaenda dukani unanunua kitu unampa 100. Anakupa kile kitu ulikuwa umetaka na anakuzidishia tena chenchi juu ya chenchi. Wewe kama umeokoka unaenda kufika pale unasikia tu sauti tu.
unasema asante Mungu. Mwingine anasema asante Mungu.
Unarudisha.
Asante, nimeongezewa.
Mimi nilifanya hivyo, nilifanyiwa hivyo. Hapa pale dukani hapa Matopito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamrudishia mwenyewe.
Sasa mimi nakufungua ujue staili za pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo style uanze kuzijua. Akija na style hiyo namwambia sikiza, nimekuona kitambo huko nilitoa.
Nitoka.
Nilitoka.
Shetani anazungumzaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana?
Mm.
Kama ni pepo ya wizi, hata kwambia toka kwa nyumba enda mahali fulani uibe, hapana.
Mm.
Utapitishiwa tu mahali.
Mm.
Ukiangalia huko hakuna mtu, hakuna kabisa mtu wa kukuona.
Una.
Inabidi unachukua haraka haraka unaweka mfukoni.
Mm.
Cha wizi kinakaa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo pepo tayari ameshaingia.
Mm.
Mm.
Umeshaiba, pepo ya wizi ameshaingia. Sasa kujitetea utajiteteaje?
Hakuna.
Kujitetea itakalo rudisha kile kitu uliiba.
Kweli.
Utarudishia mwenyewe, mwambie jamaa, unajua nilikuibia.
Kwa sababu uliiba kama ajui, sasa utarudishaje?
Inawezekana? Je, inawezekana? Unajua, unakumbuka ulikuwa na kitu ya aina hii, ni mimi niliiba. Kumbe yani kuna mwingine badala apokee hayo maneno kwa upole, hata atakupokea na mangumi na mateke.
Anakupiga.
Mm.
Kwa sababu ya wizi.
Anakupiga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nakufundisha kuhepa staili za mapepo, kuhepa.
Mm.
Akija hivi umeshamuona, akija hivi umeshamuona, akitokea huku umeshamuona, akirukia huku umeshamuona.
Umeona?
Na anakuja na kila style.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe ukae tu ujue mimi nilikuwa mwizi. Kitu cha kwanza sasa nahepa nacho ni wizi. Mwingine ameweka mkono kwa mfuko akatoa kitambaa 50 ikaanguka. Amesema asante Mungu siaende. Asante Mungu siaende.
Niokote hiyo
Asante Mungu siaende.
Tena naomba Mungu
Sasa mwizi anaomba Mungu we.
ili aibe.
Halo. Asante Mungu siafanye.
Aende.
Aende.
Akishaenda
Unachukua ile 50.
Nakanyaga na mguu.
pepo hajaingia.
Ameingia.
Ameingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo stari mlikuwa mnazijua? Halo.
Eh.
Sababu unajua huyu anaangalia mahali udhaifu wako huko ndio aje aingie. Akiangalia, chukua, chukua hii, chukua hii. Ukishachukua tu haingii peke yake, anakimbia. Njooni, njooni, njooni.
Naingia wote.
Mm.
Sasa ndio mwanze kazi mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumeelewana?
Mm.
Kwanza anakuja kuangalia. Sichukue hii. Unaangalia kunakuta hata kama ni kanisani kila mtu ako nje.
Nachukua.
Tena pepo anakuonyesha mahali pa kuficha.
Anakuonyesha.
Unaficha.
Hapa tunamtumikia Mungu aliye hai. Hapa kuna upako mpaka unamwagika. Hapa sasa hakuna pepo kukanyaga hapa. Sasa huyu mwenye anaongea amefanya nini?
Ameiba.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ako kanisani na gamputi kwamba si miguu yake iko na shida, kumbe ile ni pochi.
Ya kuweka atumbukize pesa kwenye.
Halo.
Al-
Sasa ile anaambiwa sasa njoo tuhesabu sadaka. Halo. Njoo tuhesabu sadaka. Gamputi anaiweka hivi. Ya unajua ukifanya mguu inakuwa iko hapa hivi.
Eh.
Alafu kwa meza anafanya inateremka kwa gamputi. Alafu yeye anasema tuko sawa, tumeshahesabu. Halo. Sasa huyu mtu amefanya nini?
Ameiba.
Lakini kwa kuhubiri
Anahubiri sawa.
Anahubiri.
nahubiri sawa.
Sawa.
Sasa mimi nataka wewe hizi staili za mapepo uzijue. Na huyu pepo si ati mimi nitakwambia pepo sasa ndio huyo. Pepo ndiye anakuonyesha.
Kabisa.
Sasa ni wewe na pepo. Mko wangapi?
Wawili tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona sasa chenye unafikiria ni wewe na chenye na mwenye mko na yeye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue kitu cha kwanza mwanadamu hajui, ukianza tu kufikiria kuna mtu mko na yeye.
Mm.
Si tunaelewana?
Ndio.
Ukianza tu kufikiria kuna mtu mko na yeye
Na yeye
Uko ya yeye.
na yeye. Kama utafikiria kuiba, kuna mwizi mko na yeye.
kweli.
Kama utafikiria kufanya usharati, kuna msharati mko na yeye.
Mm.
Kama utafikiria kuua, kuna muuaji uko naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ni wewe uangalie vile utahepa. Ni kuhepa hizi mianya, ni kuhepa.
Mm.
Uangalie staili zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana?
Eh.
Kitu cha kwanza Tambua udhaifu wako. Ukishapata udhaifu wako utajua kuhepa.
Mm.
Ukishajua tu udhaifu wako utajua kufanya nini? Kuhepa. Sababu pepo atakwambia tena na kuelekeza kabisa, leo njia ni sawa yenye anakuelekeza, ukienda unafaulu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu ambao lazima tuingie ndani ili Mungu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema mkatae shetani naye atakukimbia. Utamkataje? Wewe umewahi shetani? Halo? Nani ameona shetani?
Hakuna mtu amemwona.
Hakuna,
Anipeleke hata mimi niende nimuone.
hakuna.
Hakuna mtu ameona. Ni sauti tu unasikia tu.
Halo?
Ni matendo ya shetani mwenyewe,
Eh?
Ni sauti tu unaisikia tu, lakini humuoni.
ni matendo yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni hii njia ambayo mapepo inatumia ili wewe kumkaribisha shetani. Na ndio maana hiyo njia ninaomba wewe ung'ang'ane nayo. Simama getini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia simama geti. Pepo akija kuambia we chukua hii, hakuna mtu anakuona, naambia hapana. Hata kama umechukua unasema a, hii nimekosa, kabla hawajaona hebu nirudi hii kabla hawajaona unarudisha.
Iishe. Eh,
Naambia wewe nimekuona kitambo. Nataka mtu hawa anaongea na pepo mwenyewe.
kabisa. Na unaikemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani akija akikwambia tu angalia shilingi 100 iko hapa, hakuna mtu anaona. We, wachana na mimi. We, kuna 100 ya mtu hapa. Nani ameangusha shilingi yake 100? Akikosekana ni kama pale mjini. Ukiangusha pesa, tukisema nani ameangusha pesa, kukosekane mtu, wanaambiwa hii pesa imekosa mwenyewe na iko kanisani, nunueni betri za mic. Hiyo mtihani una hii.
Inaisha.
Unaisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinaangukaga kanisani kweli.
Kai. Zinaanguka. Halo.
Hello.
Ukiona tumeenda wanaume wengi wameanguka chini, wamepagawa na mapepo, pesa lazima zitaanguka mbili tatu pale ndani.
Oh.
Wamama ndio wajanja, wanaweka pesa kwa bea wallet kule.
Wanaweka kwa begi zao wanalengesha kama vile mimi hapa.
Lakini sisi yangu iko tu mfukoni.
Mm. Hata shilingi 10, hata 50 napata, 5, 20 naziokota.
Wenye wanafagiaga ndio wanachota pesa nyingi pale ndani.
Sikiza, hata wenye kufagia wanaogopa.
Mm.
Kuchukua.
Halo. Pale kanisani hata wenye kufagia
Eh,
Mm.
wanaogopa kuchukua hiyo pesa.
Ni dhambi, anaona Mungu ananiona.
ziko nyingi tu pale.
Sababu kuna mtu alikuwa anafagia akapata shilingi 100 pale kanisani.
Mm.
Mm.
Akachukua akaenda akanunua cha kwake cha kununua.
Jamani.
Alikuja akapata shida. Alipopata shida tukiwa kwa maombi.
Mm.
Sasa unajua sasa si wewe ulifanya ukiwa peke yako na pepo.
Mm.
Sasa mapepo ikasema tulichukua shilingi 100 tukampa.
Mm.
Hiyo 100 ilikuwa wapi?
Mm.
Ilitoka hapa kanisani, mtu aliangusha. Kwa hivyo ni mnatakaje? Lazima arudishe. Sasa Roho wa Mungu akasema arudishe 1000.
Amen.
Yeye alikula 10%. Kwa hivyo arudishe nini?
Elfu.
Elfu.
1000.
Mhm.
Eh,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani watu wa hiyo alilifanya watu wakashtuka, hata mtu aone shilingi 10 kanisani anaokota na wekelea kwa meza hapo. Sasa ukienda katikati ya wiki unaweza kuta hapo kwa meza kuna shilingi 5, kuna 10, kuna 20, labda kuna 100.
ni hizo pesa,
Kuna siku moja tu nilikuta 1000.
Hai.
Halo.
ni hizo pesa zenye wanaanguka
Siku moja nilikuta hapo 1000.
Mm.
Nikashindwa, na huyu mwenye aliangusha 1000 jamani, ningemjua ningemrudishia 1000. Kunajua kuna masiku mtu akiangusha 1000 unaona hapa Huyu mtu labda alienda kulala njaa.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuokota kitu kanisani ni hatari.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda saa ile umeokota hutaona hiyo hatari, lakini saa ile utaenda kwa maombi, saa ile uko na shida, utaambiwa ulikuwa mahali fulani, ulichukua kitu fulani kanisani. Kwa hivyo hiyo kitu ulichukua, kama uliiba kiti kimoja, tunataka viti 10.
Oi.
La sivyo unameza mchanga. Inabidi watu wakuchangie kwa wizi wako.
Na uliiba peke yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi watu wakufanye nini? Wakuchangie. Sababu huyu pepo ya wizi alikuonyesha chukua, hakuna mtu anakuona. Sasa umekuja kwangu nyumbani ukaokota shilingi 100 kwangu kwa nyumba, utasemaje?
Nimepata kwa mchungaji.
Si pepo pia huyo anamdanganya.
Ya wizi, pepo ya wizi.
Halo. Ama nije kwako na nione shilingi 100 zimeanguka hapo chini, niseme cha kuokota si cha kuiba, na niweke mfukoni.
Mm.
Mwenye mali ndiye mjinga.
Kwa mwenye mbali ndio mjinga.
Mwenye mali ndiye mjinga.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaniweka wapi? Najua kabisa hii nyumba ni fulani anaishi, si ndivyo? Na hii 100 iko, haijalishi ni mgeni aliangusha ama ni nini, hiyo 100 iko kwa mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa lazima ujue mbinu ya nini? Ya pepo. Bila kujua mbinu ya mapepo utakuwa unalaumu watu bure. Na mbinu ya mapepo inacheza na akili yako. Chukua. Mtu ananiona. Unaona? Yaani pepo nakwambia chukua, wewe unamwambia mtu ananiona.
Mm.
Pepo nakwambia hebu angalia nani anakuona. Na wewe unakodoa macho unaangalia nani anakuona.
Unataka ukemee.
Walafu na unasema ni kweli hakuna mtu ananiona.
Mm.
Bila kujua kuna Roho Mtakatifu anakuona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Mm.
Na ndio maana ukishajua tuko na Mungu na uanze kuangalia hizo mbinu ya mapepo kukukaribia, utakuwa kiwango kingine cha juu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa kiwango cha juu. Sababu hakuna pepo ata anakuja polepole, anakushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Anakushawishi, chukua hii. Si unajua mtoto anaitishwa pesa ya mtihani. Hii 100 si utalipia wote utalipia wawili, uko na watoto 4 shule. Hii 100 utalipia wawili, chukua. Na ukiangalia kweli kweli hii 100 nitalipia wawili, sababu sina mpango. Unachukua unaweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo si tayari umeiba. Sababu hata Yesu alipokuwa na njaa kabisa, pepo alimwambia,
Geuza mawe.
wewe uko na uwezo, si uchukue haya mawe ukatengeneze yawe mkate. Sababu ako na njaa.
Mm.
Pepo anakuja at the right time. Yaani anakuja wakati unapohitaji msaada.
Mm.
Na Waisraeli unahitaji msaada ndio utamkosea Mungu.
Ni kweli. Akamsomea neno.
Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie mwizi. Kuna wale waizi wamebebea, wachana na wao. Kuna waizi wengine hapa ambao yaani hawaibi kwa kupenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hawaibi kwa, wanaiba kwa ajili ya shida zao.
Kwa kupenda.
Mm.
Sasa akija hapa anaangalia nyumba, niko na unga na sina mboga. Sasa akiangalia, unajua kuna mwizi unaweza muangalia tu hivi useme huyu si mwizi.
Mwezi wa njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukute mtu ameingia kwa shamba, ndugu, waje nitumie ndugu mfano. Ameingia kwa shamba, amechukua mboga kwa mkono hivi
Mm.
hivi, kwa shamba, hata shamba lako, amechukua kamkono tu hivi, alafu anaenda tu nao nyumbani.
Amechukua kwa shamba la mtu,
Huyu ni mwizi,
si mwizi. Sasa amechukua mboga tu,
Kwangu ama kwa mwingine.
hata kwa mwingine, hata kwako.
si mwizi. Yule amejisaidia kwa mboga ya.
Tumesema kuna wizi aina mbili, usiseme si mwizi. Kuna wizi aina mbili.
Mbili.
Huyu amechukua tu mboga mkono, ukiangalia kuna watoto wawili na ile mboga amechukua ni ya kuwapa, ya kuwatoshe. Huyu ni mwizi.
Ni mwezi
Na kuna mwizi mwingine utakuta amebeba bag na hana mtoto. Halo?
Hello.
Amebeba mfuko umejaa vizuri na amesindilia. Unaona tu hii huyu anaenda kuuza.
kuuza,
Sasa yupi utamnyang'anya?
huyo mwenye anaenda kuuza,
Lakini wote ni wezi.
Lakini wote ni waizi.
Mm.
sababu
Lakini kuna wizi mwingine unaangalia unasema hii
Njaa.
ni njaa. Kuna wizi mwingine utasema huu ni ujeuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa wewe unaiba wizi ipi, wa njaa ama wa ujeuri? Halo.
Hello.
Labda kitu cha mtu enda kuuza.
lakini dhambi usiibe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue hizi mbinu.
Amen.
Tukishajua hizi mbinu, pepo akinyanyuka unamwambia we, nimekuona kitambo, wachana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakana tujue mbinu za nini?